Wakulima katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma wameiomba serikali kuongeza mabwana shamba na maafisa ugani ngazi ya vijiji na kata ili kusaidia shughuli za kilimo kuwa na tija kwa wakulima na kuachana kilimo mazoea ambacho wakulima wengi wamekuwa wakipata hasara kubwa ya kukosa mazao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakulima wamesema kuwa uhitaji wao ni kuona wanawezeshwa elimu na kukabiliana na magonjwa yanayoharibu mazao.
Nina wadudu nawapata mashambani kwangu ambao siwezi kuwajua ni wadudu gani. Serikali ingetusaidia kuwa na mabibi shamba wa kutosheleza, kwa sababu wakulima waliomo kijijini ni wengi na mabibi shamba ni wachache mno.
Sasa inakuja kupelekea mkulima hawezi kutoka kwenye ile hali yake, bali anabaki kwenye nini? Kwenye ile ile hali yake, kutokana na kwamba yani wana kilimo kile mazoea, kwa kiasi kwamba inaonekana kwamba yani mkulima anabaki yupo kwenye eneo lake lile lile.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi shirika la TAWEA amesema wameamua kuungana na serikali na kuja na mpango wa ufuatiliaji masuala ya kilimo kwa lengo la kuweka ushirikishwaji wa wakulima na maafisa ugani na kuleta tija katika sekta ya kilimo.
Kutokana na tafiti mbalimbali zilizokwisha fanyika ndani ya mkoa wa Kigoma na mikoa mingine kwa ujumla, sekta ya kilimo inaonekana bado iko chini. Tunaamini kwamba endapo huduma bora za ugani zikitolewa ipasavyo, utaleta tija na kuboresha utoaji wa huduma katika sekta ya kilimo na wananchi kunufaika kwa kutumia kilimo.